Kama ulivyoona Young Killer Msodoki katika tamasha la Wasafi Festival hapa Mwanza, na amefanya vitu vikubwa sana kuanzia kwenye performance, alivyo control stage, namna alivyopanda kistyle ya peke yake. Ukiangalia leo ni kifungwa zaidi. Sasa hatujajua nini kimemtuma afanye hivyo. Tutapiga naye story kidogo, aongee kuhusiana na hii tukio. Mambo vipi Young Killer?
Shwari, niambie.
Safi. Tukio imekuwaje leo? Tumeona umepanda tofauti sana leo na gadi kubwa sana FBI kama sikosei.
Lazima tuwe tofauti. Kila siku toka show zimeanza mpaka hapa tulipofika tumejaribu kufanya utofauti na nadhani mmeona utofauti wenyewe.
Okay. Unachukua muda gani kuandaa kitu kama hichi?
Hii nimechukua siku moja, nimefanya maandalizi leo hii.
Kabisa.
Yeah.
Okay, idea ilikuwaje? Kwa nini mfungwa?
Kwa sababu ni mfungwa na tunajaribu tu kufanya sanaa kupitia huu mziki wetu kuwafikia mashabiki wetu. Tunajaribu tu kufanya sanaa tofauti tofauti. So tumeangukia kwenye ufungwa. Tushaangukia hospitali, tushaangukiaga kwenye nini, kwenye fireman. Tushaangukia sehemu nyingi, spider. Kwa hiyo tunajaribu kwenda tofauti, yeah, always.
Okay, tumemwona mama stejini. Sikumbuki kama ni mara ya kwanza ama umeshawahi kumpandishaga.
Ashai kupanda.
Hii ni mara ya pili au ya tatu?
Yeah, ila raundi hii ni ya kikubwa zaidi.
Hii kikubwa zaidi. Utofauti ukoje ile na hii? Tuzungumzie ukubwa wa leo.
Utofauti unaanzia kwangu. Tayari nishakuwa mkubwa. Yeah.
Okay.
Tofauti na kitambo, unajua nilikuwa dogo rasi napanda, unajua. Lakini right now nishakuwa mtu mzima kabisa.
Zile verse nazo zilikuwa za kibabe zaidi zile. Hebu unaweza kuzirudia kidogo maana ulizomwimbia pale. Zilikuwa verse ulipiga pale.
Yeah, ni verse, kuna nyimbo ambayo nishaiandika ilikuwepo tu nyumbani na haijatoka, ndo kama hivyo tu.
Okay, kwa itatoka kuhusu kuna mama ama ni verse ya namna gani?
Yeah, sababu ndo mama, lazima tuwaimbie pia wazazi wetu wawe na furaha. Sio kila siku tuwaimbia madem zetu tunaachana, wewe niweze sio nini. Lazima utofauti always.
Okay. So mama pale ukawa unamuuliza kuhusu wimbo wake au mistari ambayo anaimba, ulimfunza ama ni yeye anafuatilia muziki wako?
Anajua kwa sababu anafuatilia, anasikiliza pia mziki wangu, mamangu ni shabiki yangu namba moja pia. Kwa hiyo iko hiyo.
Una lipi sasa kwa mashabiki wako kwa ujumla kutokana na show zako, kwa sababu kama uko soni vile, yani sio kama mtu mmoja, si kama jeshi ya mtu mmoja.
Uendelee kunisupport. Mimi siwezi kuangusha kwa kweli. Yaani hiyo waamini kabisa always. Niko upande wao. So siwezi kuangusha. Kwa hiyo endelee kunisupport.
Okay, asante sana kwa time yako bro.
Thanks.
All the best.